Vipi mtazamaji wa Mashushi TV, karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Saa 24 tukuletea hapa wewe mtazamaji wa Mashushi TV ni taarifa ni za ukweli na sio tu bora, bali zina ukweli ndani yake na zimeweza kuchakatwa na kuweza kukubalika kuweza kukuletea wewe mtazamaji wa Mashushi TV, na maana tunasema tunatoa taarifa zenye utu na utulivu. E bana, kumekuwa na sakata mitandaoni likiendelea juu ya swala zima la vilabu viwili hapa nchini Tanzania, ni Simba pamoja na Yanga, na timu zote hizi mbili kwa msimu huu zimeweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, huku msimu uliopita Simba aliweza kushiriki katika hatua ya robo finali na Young Africans yeye aliweza kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na katika msimu huu ambao wanawakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni Singida Big Stars pamoja na Azam, lakini Azam aliweza kutoka mapema na sasa hivi amebaki Singida Big Stars. Sasa kwa upande wa Simba na Yanga kumekuwa na gumzo zikiendelea mitandaoni kuhusiana na performance ya timu zote mbili zikiweza kufanya ama zikicheza na ambazo zimeweza kuonyesha kutokana na ile Septemba 16 timu zote hizi ziliweza kuingia dimbani kuweza kusaka tiketi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mechi zote zilichezwa siku moja na muda mmoja. Ni mechi ya kwanza ilikuwa ni Al Merreikh ya kule nchini Sudan akiweza kuwakaribisha Young Africans, na mechi ilichezeka kule Kigali, Rwanda, na Young Africans wakaweza kupata ushindi wa magoli mawili wakianzia ugenini, magoli ya Young Africans ikifungwa na Kennedy Musona pamoja na Clement Mzize. Lakini kwa upande wa Wekundu Msimbazi, Simba Sports Club walisafiri kutoka Tanzania Dar es Salaam hadi kule Ndola Zambia, na walienda kucheza na timu ya Power Dynamos, ambayo timu hii waliweza kuialika katika tamasha la Simba Day Agosti 6 ambapo mwezi wa 8 ambapo Simba aliweza kuondoka na ushindi wa magoli mawili katika tamasha hilo katika mechi ya kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Magoli pekee ya Simba aliweza kufungwa na Fabrice Luamba Ngoma, lakini pamoja na Willy Letresi Somba Onana, wengine kumuita hivyo, na watu wengi waliweza kusema kwamba walitarajia kukutana na Power Dynamos katika michuano hii ya kimataifa. Kama asingeweza kupata nafasi ya kufuzu, asingeweza kukutana na Simba katika michuano, lakini Power Dynamos aliweza kupata nafasi na akaweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mechi hiyo kumalizika, watu wengi hawakuweza kufurahishwa na performance ya Simba aliweza kuonyesha ugenini, kwa sababu walisema Simba ingetakiwa kupata ushindi ugenini ili akija nyumbani basi urahisi huwa inakuwa rahisi kwa timu inapokuwa inaondoka nyumbani, kwa sababu inakuwa na faida ya magoli ya ugenini, basi ikija nyumbani huwa inacheza kwa tahadhari na kuweza kujilinda kutokupoteza ile nafasi. Sasa mchambuzi wa soka ambaye huyu ni Jemedari Saidi ameeleza kinagobaga na ameweza kukata ukimya ama ameweza kuvunja ukimya mara baada ya kusema kwamba hakuna timu yoyote kufananishwa na Yanga nchi hii, na sababu iliyomfanya yeye kusema hivyo ni kutokana na performance ambayo Young Africans imeweza kuonyeshwa na watu wengi kufurahishwa na performance ya Young Africans walipoanzia kule ugenini kwa kucheza na kupata ushindi wa magoli 2-0. Yeye amesema hakuna timu ya kuifananisha na Young Africans kuanzia au kwa sababu ambazo zimeweza kumfanya hivyo aseme ni kutokana na katika mechi muhimu hizi za kimataifa, katika mechi za mtoano, kwa sababu Young Africans wameanza ugenini na wakaweza kupata ushindi wa magoli. Basi hii ni nafasi kubwa kwa timu hasa inapoanzia ugenini, na basi inapofika nyumbani inakuwa ni swala tu la kuweza kujilinda, kutoruhusu mpinzani kurudisha yale magoli ama kuongeza magoli zaidi ya yale ambayo ameweza kuyapata. Hivyo Jemedari Saidi ameweza kutoa na kuvunja ukimya na kuzungumza mikono juu na kusema kwamba hakuna timu yoyote kufananisha na Young Africans nchi hii, hasa katika mechi zote za ligi kuu pamoja na kimataifa. Je, unakubaliana na Jemedari Saidi alichokisema yeye? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi ni na michezo wako ile watu nsubiri fedha kunita ripota Mashushi TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Napatikana wote huko kwa jina moja la official Mutra Msanuaji, lakini pia kule Instagram, Facebook, TikTok pamoja na kote huku tunapatikana kwa jina moja la @Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.